Kwa hiyo ukiona mtu amefanikiwa kwenye maisha yake, ujue ni mtu ambaye ndani yake alikuwa na imani. Kwa hiyo imani ina mchango mkubwa sana wa kusababisha mtu akafanikiwa. Kwa hiyo ukiona mtu ni mwigizaji maarufu, mwigizaji mashuhuri, mwigizaji mwenye mafanikio, ujue ni mwigizaji ambaye alikuwa na imani. Ukiona mtu ni mfanyabiashara mkubwa, mfanyabiashara mwenye mafanikio, mfanyabiashara mashuhuri, ujue ni mfanyabiashara aliyekuwa anaamini kuwa amefanikiwa katika shughuli zake na katika mambo yake. Kwa hiyo unapokuwa na imani ni lazima uamini kuwa umefanikiwa ijapokuwa hauna mafanikio. Kwa hiyo kutokuwa kwako na mafanikio isikuzuie ama isikusababishe wewe uamini kuwa hauwezi kufanikiwa. Sasa tatizo kubwa sana ambalo linasumbua katika jamii ni kwa sababu tumeaminishwa mambo ambayo sio sahihi, na hayo mambo ndiyo ambayo yanatutesa. Kuna watu wengine wanaamini kuwa bila msaada wa watu wengine hawawezi kufanikiwa. Kwa hiyo watu wengine wanaamini kuwa wanashindwa kufanikiwa ni kwa sababu wazazi wao hawakuwapa mitaji. Wengine wanaamini kuwa wanashindwa kufanikiwa ni kwa sababu marafiki zao wanashindwa kuwaunganishia connection. Na wengine wanaamini kuwa wanashindwa kufanikiwa ni kwa sababu hawajapata ajira. Hizo ni imani zisizokuwa sahihi na umeaminishwa mambo ambayo sio sahihi. Kwa hiyo kama wewe utaamini kuwa hauwezi kufanikiwa, basi hautaweza kufanikiwa kulingana na imani yako vile ambavyo unaamini.